Constitution of Kenya and all laws of the Republic, and that I will protect
Jenerali Charles Muriu Kahariri na ambaye aliteuliwa na Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi wa jeshi la taifa, aliapishwa ili kuanza kazi hiyo kirasmi katika ikulu ya Nairobi, hafla ambayo iliongozwa na rais huku ikihudhuriwa na viongozi wa haiba mbalimbali hususan wale wa kijeshi.
General Charles Kahariri, General John Omenda, General Fatuma Ahmed, General Otieno, and all the other officers that this morning you have taken charge of the leadership of the Kenya Defence Forces.
Jenerali Kahariri atachukua wadhifa huo ambao uliachwa wazi kutokana na mauko ya ghafla ya aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla, na kwa mujibu wa sheria za uteuzi wa kijeshi almaarufu Tonje Rules ambazo zinaeleza kuwa wadhifa wa mkuu wa majeshi utazunguka katika vitengo vitatu vya kijeshi, sheria ambayo ilitungwa chini ya uongozi wa Jenerali Daudi Rerimoi Arap Chepkonga Tonje aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi wa kijeshi kati ya mwaka 1996 na mwaka wa 2001.
the Constitution of Kenya and all laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya, and that I will diligently serve the people and the Republic without fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, and or other influence. In the exercise of the function entrusted to me, I will at all times and to the best of my ability respect, uphold, reserve, protect, and defend the Constitution, people, and Republic of Kenya, and obey all laws, orders, regulations, directions, and instructions concerning the Kenya Defense Forces. So help me God.
Wakati huo huo, Jenerali John Omenda Mugaravai na ambaye atatumikia taifa katika wadhifa wa kamanda wa majeshi ya nchi kavu pia aliapishwa kama naibu mkuu wa majeshi nchini, nafasi aliyokuwa akiwakilisha Jenerali Kahariri.
I, John Omenda Mugaravai, Vice Chief of Defense Forces, do swear in the name of the Almighty God that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President and the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, that I will obey, preserve, protect, defend this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve the people and the Republic of Kenya without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. In the exercise of the functions entrusted to me, I will be at all times and to the best of my ability, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution and people of the Republic of Kenya, and obey all laws, orders, regulations, directions, and instructions concerning the Kenya Defense Forces. So help me God.
Wengine walioapishwa ni pamoja na Jenerali Fatuma Gaiti Ahmed aliyeapishwa kuchukua wadhifa wa kamanda wa majeshi ya anga na kuingia katika vitabu vya kumbukumbu kama mwanamke wa kwanza nchini kuteuliwa katika wadhifa huo.
I, Fatma Gaiti Ahmed, Commander of the Kenya Air Force, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces.
Isitoshe, Meja Jenerali Paul Owuor Otieno aliapishwa kuchukua hatamu za uongozi kama kamanda wa majeshi ya majini, nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Kahariri.
I, Major General Paul Owuor Otieno, Commander of the Kenya Navy, Do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, that I will obey, preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Rais William Ruto na ambaye ndiye amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya taifa aliwataka viongozi hawa kuwajibika katika nyadhifa hizi, huku akisema kuwa wanafaa kuwajibika kwa taifa nzima bila kujali dini, kabila wala maeneo watokako.
General Otieno, congratulations. And my very best wishes as you assume your responsibilities in the service of our nation. I have only three things to commend you. The appointment that you have been given and the mandate and assignment that has been bestowed on you is to serve the Republic and the people of Kenya. It is a solemn responsibility. It is a responsibility put on your shoulders. You will exercise authority, but you must remember that exercising authority comes with huge responsibility, and responsibility comes with accountability. It is my expectation, and that of the people of Kenya, that the authority you will exercise will come with enormous acknowledgement of responsibility on your shoulders and the accountability that comes with it. Our Kenya Defense Forces has a history of professionalism, a history of loyalty, commitment, and a history that speaks many positive things about the Republic of Kenya. I exhort you to live up to that history.
Baada ya kuapishwa, macho yote sasa yametungwa kwa Jenerali Kahariri ili kukamilisha operesheni na miradi mbalimbali iliyoachwa na marehemu Francis Ogolla, sawa na kuwa nahodha mkuu wa chombo cha ulinzi wa taifa. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.